Jumanne Juma mwenye umri wa miaka 26, huyu ni mkazi wa mtaa wa Kimara B wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Yeye amedaiwa kuuawa na watu waliokuwa akifanya kazi kwao kwa kumchoma na petroli usiku wa kuamkia Januari 23 mwaka 2025, wakidai amewaibia kiasi cha shilingi 200,000 kwenye mkoba alipoenda kudai malipo yake. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mariam Shabani, amefika na kutembea katika eneo ambapo inaripotiwa tukio hili lilitokea.
Ni Kimara Suka jijini Dar es Salaam, mahali ambapo marehemu Jumanne Juma alikuwa akiishi kwa zaidi ya miaka 5, lakini jana Januari 26 ndoto zake ziliweza kuzimika baada ya watu ambao alikuwa akiwafanyia kazi kwa zaidi ya mwezi mmoja kumchoma moto wakidai ya kuwa amewaibia kiasi cha shilingi 200,000. Mke wa marehemu anaelezea kwa undani taarifa hii.
Alikuja kijana mmoja akagonga mlango. Alipogonga ule mlango, mimi nikatoka nikafungua. Baada ya kufungua nikamkuta ni kijana, akaniuliza J4 yupo? Nikaambia ndio, naomba niitie. Mimi nikaingia ndani nikamuita, yeye akatoka nje. Alipotoka nje akaondoka na ile bajaji, kwa bajaji nyeusi. Ghafla pale nilipojipumzisha mlango unagongwa, nikatoka nje. Akaa yuko mdogo wangu yule kule na mkaka mmoja hivi anaitwa Chuga. Akaniambia, bwana, tumekutana na Jay, Jay kaungua. Kaambia kaungua? Ndio kaungua huku miguuni na huku mwilini anatembea uchi wa mnyama. Nikamwambia we, hebu acheni masia.
Kijana huyu amekuwa akifanya shughuli mbalimbali kwenye nyumba za watu. Hawa hapa ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanyiwa shughuli na kijana huyu. Wanaelezea namna ambavyo wameguswa na tukio hili, huku wakiomba serikali iweze kuchukua hatua stahiki kwa watu wote ambao wamehusika na mauaji ya kijana huyu.
Mke wake analia, mmeniulia mme wangu, mme wangu yuko wapi? Mmeondoka naye nyie. Sasa nikauliza kwani kimetokea nini? Mimi sasa nikauliza kwani nyie mna shida gani? Kuna nini? Jumanne mwizi. Nikamwambia unasemaje mwizi? Kwanza nyie mnatokea wapi? Wakaanza kuelekeza, maana sisi hatuwajui wale ni wageni ya mahali hapa. Na hiyo nyumba wanaokaa haina miezi 3 toka imejengwa. Nikamwambia sasa mlikuwa nyie mna shida gani? Yaani maana yake hapa mmekuja kufanya nini? Tumekuja kuwapa taarifa kwamba kwanza tunamtaka Juma, maana yake atakuwa labda huko ndani, lakini Juma tumeshamchoma sisi. Hivyo tumeshamchoma, lakini sasa tunafikiri yuko huku. Maana yake lengo lenu nyinyi nini? Tuje tumalizie dawa mwizi sikumchoma.
Vizuri. Alikuwa hajui kuchukua cha mtu, narudia tena. Alikuwa anafanya kazi na alikuwa anajitambua. Hajui kuchukua cha mtu bure. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Narudia tena. Kwa hili swala waliomfanyia wamemwonea. Mimi naongea nina 100%. Na hawa waliomchoma moto huyu kijana kwa sababu ni wageni. Ni wapangaji wageni ambao wamehamia hivi juzi tu hapa. Kwa sisi tunamfahamu, anakabidhiwa nyumba za watu mabosi. Wanamkabidhi funguo zote za nyumba. Anafanya usafi. Anafanya usafi, wanarudi jioni anawakabidhi funguo zao. Wanakagua mali zao zote wanazikuta ziko.
Lakini tulipata mashaka kidogo. Upande wa taasisi ya afya Muhimbili pale kulikuwa hakuna shida, lakini tulipata mashaka sana na dokumenti zilizokuwa zimetoka upande wa jeshi la polisi. Upande wa jeshi la polisi ilivyoonyesha kwamba zile dokumenti zinaonyesha kwamba yule mtu ni kama vile alikuwa ni mwizi, si ndio? Ambapo kwamba wananchi wenye hasira kali ndio wamefanya nini? Wamechukua maamuzi ya kumzuru. Lakini kimsingi katika wananchi wa mtaa wetu hakuna hata mwananchi mmoja ambaye aliweza kushiriki katika kumzuru yule kijana. Yule kijana kadhuriwa na wapangaji walikuwa wanakaa humu.
Ofisi ya mtaa inasema nini kuhusu tukio hili? Je, waliwahi kupata tuhuma za kijana huyu kujihusisha na wizi?
Hili tukio ni kweli, tukio limetokea kwenye mtaa. Nikatuma polisi jamii wangu, walienda eneo la tukio mida hiyo ya usiku, na kweli wakakuta kuna tukio lilitokea, na tukawasiliana na polisi, na polisi walifika eneo la tukio, na wale ambao walikuwa wanatuhumiwa kufanya hilo tukio wakachukuliwa na polisi. Kwa mpaka sasa hivi watuhumiwa wako chini ya polisi na upelelezi unaendelea.
EATV kalitafuta jeshi la polisi kwa ajili ya kufahamu undani na hatua zilizochukuliwa kuhusu tukio hili, lakini jitihada hizi hazikufanikiwa.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Radio.
Sasa bwana, kwenye ongeza bando tulikuwa tumefungua na ile story ya marehemu Jumanne Juma wa Kimara B pale ambapo yeye ameuawa kwa kuchomwa moto.
Kijana Jumanne. Ndio.
Ehe, akiwa anadai shilingi 200,000 ambapo wakamtuhumu kwamba yeye ni mwizi na amechomwa moto.
Wakamtuhumu kwamba ni mwizi. Ndio.
Nikasema kwamba natamani sana tumpate wakili ama mwanasheria atuambie hili swala kisheria limekaaje.
Naam.
Alafu baada ya hapo tutaendelea na je, mfano labda ukakutana na mtu mwizi kama hivyo, unatakiwa ufanye nini? Sasa hapa bwana, niko hewani na wakili msomi, wakili wa kujitegemea anaitwa Geoffrey Paul.
Ndio.
Kakaangu, habari za saizi?
Salama salama kaka, habari yako?
Buheri kabisa. Tulikuwa tunazungumzia ile habari ya yule kijana wa Kimara B Jumanne Juma mwenye umri wa miaka 26 ambaye ameuawa kwa kuchomwa moto. Ingawaje majirani na watu waliomzunguka na watu wanaomfahamu anasema kwamba hajawahi kuwa na historia ya wizi kabisa. Hii imekaaje kisheria zaidi?
Kisheria na pia kijamii pia. Swala lolote linalohusu jinai itakuwa liripotiwe. Hata kama mtu hana historia ya wizi, inawezekana huwezi ukajua mtu labda ni mwizi au sio mwizi, maanake wewe sio huwezi ukafanya hukumu ya namna hiyo. Kinachotakiwa kwa jamii tu kwanza ni ile elimu ya uraia, kwa sababu sio kila mtu anayehisiwa mwizi. Kuna wengine, nikupe mfano mdogo, kuna mtu anaweza kafumaniwa akapigiwa kelele ya mwizi, sawa?
Ndio. Mm.
Watu wakanani wakaishia kumchoma, hawamjui, hawajawahi kumuona, wakaishia kumuua.
Yes.
Kisheria nadhani kitu hapo kimekosekana ni elimu ya uraia, kwa sababu mtu yeyote ana haki ile ya kusikilizwa.
Mm.
Hata kama atasema mimi sio mwizi, lakini usikute ni mwizi.
Mm.
Kwa mimi, yani mimi kwa maoni yangu, kisheria hiyo haijakaa sawa, kwa sababu hapo hiyo ni hiyo, mkishafanya hivyo maana yake mnakamatwa kwa nani, kesi ya mauaji tena ya kukusudia.
Mm. Tayari hawa waliohusika na hii baadhi wameshakamatwa. Ehe.
Maana hapo ukipigwa kesi ya kunani ya kuua kwa kukusudia, na tena usikute na sasa hivi tuna simu zetu hizi hapa, amesharekodiwa, umeonekana
Mm. Mm.
hapo, ni kesi ya, yani kesi ya mauaji hapo inakutafuta bila sababu.
Kwa hiyo watu ambao wamehusika na hili hapa tukio inaweza ikawatafuna kwa kiasi gani?
Sasa hapa inategemeana na extent ya uhusikaji wako.
Mm.
Kuna watu ameleta mafuta, amesaidia kutokea kwa ile tukio la kumuua yule mwamba, amesaidia, aiding and abetting, anapigwa hiyo kwenye mada, sawa.
Mm. Mm.
Kuna wengine alokaa pembeni wala sio shida, lakini yule aloweka sijui anachomea sijui nini, wote amehusika kwenye mauaji ya huyo mtu. Hiyo ni kesi ya mauaji kabisa, strictly speaking ni kesi ya mauaji.
Mm. Mm.
Ndio maana huwa wanasema lazima utoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika,
Vyombo vya kisheria.
Mm.
sawa?
Mm.
Upelelezi ufanyike, huyu mtu ni anahusika au hahusiki, itakuwa established baadaye.
Mm.
Kujichukulia sheria mkononi is not acceptable.
Kwa hiyo kwa hawa mfano waliokamatwa wanaweza kufungwa jela kwa miaka mingapi? Hadi miaka mingapi? Tuanze na huyu ambaye kahusika direct, lakini na huyu ambaye kaleta mfano labda mafuta na baadhi ya vitu kama hivyo uliosema hawa ambao walio support.
Naangalia kiwango sasa, lakini ilivyokaa kuua kwa kukusudia, adhabu yake kwa Tanzania hii ni kifo. Kwa sheria za nchi yetu ni kifo. Japo unaona kuna watu wengi wamehukumiwa kifo lakini hawajanyongwa au hawajafanyaje, lakini adhabu yake ni kifo, death penalty. Hiyo ndio kitu cha mwisho hicho, kwa sababu umeua kwa kudhamiria, mada.
Mm.
Manslaughter waga zinatofautiana, inategemeana na extent ya husika, lakini haizidi, haipungui chini ya miaka 30.
Mm.
Okay.
Manslaughter ni unamaanisha wale ambao waliohusika kwa kusupport, yani mfano labda ambaye kaleta kiberiti, ambaye kaleta dumu la mafuta.
Direct. Sasa Maanake hapo ume-aid kwenye ile major offense ya murder. Kwa hiyo sheria hiyo ilivyokaa, tukio kubwa ni mauaji. Sawa? Kwa hiyo ulisapoti mauaji. Utakuwa na lesser offense, lakini uli-aid ni kwa abet kutokea kwa yale mauaji.
Shukran sana wakili wa kujitegemea Geoffrey Paul. Nini rai yako kwa wananchi au kwa mwananchi ambaye anayekusikiliza sasa hivi juu ya matukio kama haya?
Matukio kama haya bana, siku nyingine ndio kwenye nyumba zetu kuna wezi, kuna nini, lakini mimi nadhani kuna kitu ambacho kinaitwa elimu ya uraia. Lazima ipelekwe sana kwa watu wajue. Kuna watu unawezekana ni kuna mwizi sugu unafikiri ni mwizi tu, lakini hajawahi kukuibia wewe. Unasikiaga tu ni mwizi. Inapotokea kitu kinamfika kama hivyo, watu kila mtu anataka kumaliza hasira zake pale. Kuna mtu ameibiwa kitu chake huko siku nyingi, lakini anaenda kuishia kwa sababu huyo mtu amepatikana hapo. Mimi elimu yangu ni kwamba tujitahidi sana pesa zetu hizo. Maana kama ni mwizi bana, kuna vyombo husika kufanya kazi yao. Kwa sababu kuna watu wanafumaniwa hapo wanashtakiwa kama ni wezi. Wanauawa kwenye mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo saa nyingine hebu assume, vuta picha ni ndugu yako, kaka yako, dada yako, inatokea mazingira kama hayo, kumbe hata sio mwizi maskini. Kwa hiyo maana yake sisi tusiwe wahukumu wa duniani, tuachie vyombo ambavyo vinahusika vifanyie kazi yao. Cha msingi ni taarifa zitolewe kwenye vyombo husika ili vyombo husika viingie kazini vifanye kazi yao. Hilo tu ndio niko nania.
Asante sana wakili wa kujitegemea Geoffrey Paul.